Nijitambulishe tena kwa majina yangu, ninaitwa mtumishi wa Mungu, mhubiri wa Injili Joseph Richard Mlitas. Niko hapa kwa ajili ya kuleta neno la Bwana, neno la Mungu, neno la Mungu ambalo tutalisimamia pia kwa njia ya maandiko tunapoelekea kipindi hiki cha uchaguzi. Somo ambalo tuko nalo lina kichwa kinachosema mahusiano kati ya kiongozi wa kiroho, kiongozi wa kisiasa na mpiga kura kibiblia au kimaandiko. Na nitanguliwe na kuweka kichwa kidogo kinachosema mgombea mwenye CV kama za Daudi mwana wa Yese. Mgombea mwenye CV kama za Daudi mwana wa Yese. Na nisome maandiko matakatifu yatakayotuongoza. Nitasoma vitabu tofauti kidogo ili baada ya hapo wewe mwenyewe uweze sasa kulitafakari hilo neno na Mungu Roho Mtakatifu akusaidie kulimeng'enya na kulifanya kuwa halisi kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Mgombea mwenye CV kama za Daudi mwana wa Yese. Warumi ile sura ya 15 ule mstari mmoja tu nisome wa 4 hadi ule wa 6, anasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Na Mungu mwenye saburi na faraja awajalie kunia mamoja ninyi kwa ninyi, kwa mfano wa Kristo Yesu, ili kwa moyo mmoja na kwa kinywa kimoja mpate kumtukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na nisome pia mstari michache kwenye kitabu hiki cha, kwa sababu neno la Mungu, mafundisho yoyote yanayoendana na neno la Mungu lazima yawe yameendana na neno. Nisome mistari michache tu kwenye Samueli wa kwanza ile sura ya 17. Nisome habari za kijana Daudi. Ile Wafalme wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 hadi ule wa 37. Anasema Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, alimuua simba na dubu. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa kwa makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Nianze kuleta ujumbe wa neno la Mungu. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, mahali popote unapotufuata kupitia Global Online TV, na ninapoleta ujumbe huu wa neno la Mungu tunapoelekea kipindi cha uchaguzi, naomba kwanza utambue mambo machache muhimu sana ya kusaidia kabla hujaingia kupiga kura. Tunaye kiongozi wa kisiasa miongoni mwa vyama vya siasa, lakini tunao viongozi wa kiroho miongoni mwa maeneo mbalimbali ambayo yanaabudiwa, lakini tunaye raia ambaye ndiye mpiga kura. Wote tunatakiwa kuwa na mahusiano mamoja, kunia mamoja. Maandiko matakatifu kama nilivyosoma katika kitabu cha Warumi yanasema ya kwamba yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa kwa kusudi la kutufundisha sisi. Lazima uwe tayari kujifunza wakati unaofaa na wakati usiofaa. Lazima uwe tayari kujifunza wakati wa uchaguzi na au kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Neno la Mungu lina kila kitu, lina variety zote, linajitosheleza. Na kwa sababu hiyo neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu.
Linatumulikia popote tunakopita. Na kwa sababu hiyo, kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi ni kipindi cha kipekee sana kulitafuta neno la wakati la kutembea nalo. Hapa tunasoma habari za kijana anaitwa Daudi, na kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu ameweka ufunuo ndani yangu, Daudi anatafsirika kama kiongozi mwenye CV, CV za kiroho, CV za kiuchumi. Ni mtu ambaye yuko miongoni mwa wengi, lakini Bwana anamhitaji huyo. Hiki kilikuwa ni kipindi cha tofauti kidogo, kipindi ambacho alikuwepo nabii anaitwa Nabii Samueli. Na ukumbuke siku zote Mungu katika dunia tangu Agano la Kale alikuwa ameweka wapakwa mafuta wa aina tatu. Alimweka mpakwa mafuta mfalme, mpakwa mafuta kuhani, mpakwa mafuta nabii. Ikimpendeza Mungu wakati mwingine tutajifunza habari hiyo, lakini nikueleze tu hapo ili uelewe. Kwa hiyo Nabii Samueli akatumwa kwenda kwenye nyumba ya Yese. Wakati huo hawakuwa na vyama vya siasa kama leo, lakini kwenye hiyo nyumba ya Yese alikuwepo kijana mmoja anaitwa Daudi mwenye CV za kiroho, mwenye CV za kiuchumi. Ni kijana ambaye alianzia kuwa mchunga kondoo tu, lakini kuna mambo aliyoyatenda yakatengeneza CV kwenye maisha yake. Alikuwa anachunga kondoo za baba yake. Dubu mnyama mkali, simba mnyama mkali, walipomrarua mwana kondoo wa baba yake, alienda kwa ujasiri akamnyang'anya yule dubu mdomoni mwake. Naomba unitegee sikio na Roho Mtakatifu akusaidie kutafakari neno hili kabla ya uchaguzi na wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, uwe salama, kwa sababu yuko katika miongoni mwa hao ambaye Mungu amemweka. Lakini utampimaje unapomweka kwenye beam balance? Angalia, je, anazo CV za kiroho? Asije akakwambia mimi bwana nagombea nafasi ya udiwani tu, mimi bwana nagombea nafasi ya ubunge tu, mimi bwana nagombea nafasi ya urais tu. Hata diwani anazo CV za kiroho, hata mbunge anazo CV, hata rais anazo CV za kiroho na za kiuchumi. Nirudi kwa Daudi. Daudi ni kijana miongoni mwa vijana ambao walikuwa ni askari, walikuwa ni wapambanaji, walikuwa ni wapiganaji, lakini hakujulikana kama mpiganaji. Ndugu zake wakaenda vitani. Wakati huo kuna vita kati ya wa Israeli pamoja na Wafilisti, na wakati huo Mfilisti mwenye nguvu sana aliyekuweko alikuwa anaitwa Goliath. Lakini Daudi ametumwa kupeleka bisi tu. Wakati anapeleka zile bisi, amefika kule vitani, akakuta yule Mfilisti anatukana, anatoa maneno ya kashfa, anaongea maneno ya dharau. Akajiuliza maswali, ni nani huyu anayetukana majeshi ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Ni nani huyu anayetukana majeshi ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi? Kile kilichokuwa kinamwaka huko ndani yake ni kwa sababu huko alikotoka tayari alikuwa na CV, alikuwa na CV za kupigana vita. Wao hawakujua, wanamtazama kikawaida tu, lakini Mungu alikuwa amemwandaa mapema. Daudi yule yule aliyepambana na dubu, mara ya kwanza kabla ya kwenda vitani ameenda kujieleza kwa mkuu wake, wakati alikuwa Sauli. Anamwambia Sauli, ninahitaji kwenda kupigana vita. Akamwambia we usiende kupambana, kwa sababu huyo unayepambana naye, huyo Mfilisti ana nguvu kama nini. Huyo ni mtu wa vita tangu ujana wake, lakini hakujua kilichokuwa kimewekwa ndani ya Daudi. Fungua macho yako Mtanzania, tunapoelekea kwenye kupiga kura, hiyo kura yako ni ya muhimu sana. Kibibilia inaitwa pembe ya mafuta, uitumie ipasavyo. Sasa naenda nikuelekeze kidogo habari za Samueli alivyoelekezwa na Mungu. Mungu akamwambia Samueli, nenda ukawakusanye watu kwenye madhabahu, alafu kwenye hiyo madhabahu toeni dhabihu, na mimi nitakuonyesha mtu. Kumbe Mungu anaonyesha mtu. Ni kweli tunaweza kuomba, tukaomba nafasi ya mbunge, tukaomba nafasi ya diwani, tukaombea nafasi ya rais, lakini bado Mungu atatupa mtu. Hatatupa nafasi, atatupa mtu. Na hapa Samueli anaelekezwa, anaambiwa na Mungu, nabii Samueli wakati akiwa katika nyumba ya Yese, anaambiwa sasa nitakuonyesha utakayempaka mafuta. Maana yake ni nini? Wewe mpiga kura, hiyo kura yako Ni pembe ya mafuta katika majira tuliyo nayo. Lakini lazima ujue yuko mtu aliyekusudiwa mwenye CV, kwa sababu Daudi alikuwa na watoto wa kutosha tu. Walikuwepo kina Eliabu, hata kwa maumbo yao walipoonekana walionekana kana kwamba hao ndio wanaofaa, lakini Mungu bado alitamka jambo moja la thamani sana, akasema mimi siangalii kama mwanadamu angaliavyo. Maana yake Mungu wetu huwa anatazama, na ndio maana Biblia inasema macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani mote, ajionyeshe mwenye nguvu kwao walio tayari kumwelekea moyo. Lakini huyo huyo Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Isaya ya kwamba mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Mungu anatafuta mtu mwenye karakta fulani, mtu ambaye ako na CV za kiroho na za kiuchumi. Yuko ambaye alishamuandaa kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Utaniuliza, umejuaje mtumishi wa Mungu Mlitasi? Nitakwambia nimejua kwa sababu ya maandiko. Maandiko yameniambia yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Ukisoma kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza, ukasoma ule mstari wa 5, Yeremia akiwa mtoto mdogo, Mungu anampa taarifa. Taarifa hii haiishii kwa Yeremia tu, inaishia kwangu na kwako na kwa mwingine na kwa mwingine. Anasema kabla sijakuumba tumboni kwa mama yako, kwanza nalikujua, pili nalikutakasa, tatu nimekuweka uwe. Kuna mtu ambaye tayari ameshawekwa awe diwani, kuna mtu ambaye ameshawekwa tayari awe mbunge, kuna mtu ambaye ameshawekwa tayari awe rais wa nchi yetu ya Tanzania. Nini kinamsababisha? CV. Mungu akishamwandaa mtu hamuandai mara moja. Mungu sio mtu hafanyi kitu kwa ghafla kama mwanadamu. Mungu anaandaa, anafanya maandalizi. Ndio maana anaitwa ni Mungu atangazaye mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo Mungu anaujua mwisho tangu mwanzo. Kosa la kwetu tu watu wa kiroho ya kwamba hatuwezi kukaa tukautafuta uso wa Bwana tukatega sikio ili tuweze kumsikia Mungu anasemaje. Yeye ndiye aliyesema niite nami nitakuitikia. Hawezi kukuitikia kama umsikilizi, mwite akuitikie. Hiyo pembe yako ya mafuta usije ukaichezea. Nirudi tena pale kwa habari za Daudi. Daudi wakati Samueli ametumwa hakuweko, lakini bado maandiko matakatifu yanasema Mungu akamwambia kwamba katika hawa walioko hapa hayupo, yuko ambaye nimemkusudia mwenye CV. Msisitizo weka hapo, mwenye CV, mwenye CV, mwenye background. Narudia tena, mwenye CV. Tunaye mwenye CV tayari. Anza kuwa counter check, anza kufuatilia hatua kwa hatua. Huyo diwani ana CV ipi? Huyo mbunge ana CV ipi? Huyo anayegombea nafasi ya rais ana CV ipi? Tunataka tumwangalie Daudi. Daudi aliwahi kumuua simba na dubu. Kile kitendo chake cha kumuua simba na dubu kilimuinua, kilimpa neema, kilimpa kibali cha kwenda kumuua hata yule Mfilisti. Mangapi magumu yametendwa. Ni kweli mtu anaweza akawa hajawahi kuwa mbunge, lakini ndo kwanza anagombea ubunge, ila lazima awe na CV. Hapo mtaani kafanya kipi basi? Hata tu hata kwa majirani. Kuna kitu, kuna CV inatafutwa. Lazima tuitafute CV, tusije tukakosea. Hakuna kipindi kigumu kama cha uchaguzi. Ukifika mahali ukaanza kujaribisha, hiki sio kipindi cha kujaribisha, hiki ni kipindi cha kuamua kufanya. Kwa mfano, maandiko matakatifu ninayoyasoma yananionyesha wazi, kiongozi yoyote lazima awe mkusanya kodi. Na hili ni swali ambalo Yesu aliwahi kuulizwa, na hapa nitapenda nikusomee tu ninapoelekea kufika kwenye hatima ya somo langu la leo, lakini nikusomee. Kumbuka CV za kiroho. Huyu Biblia inatuambia kuna maswali ambayo yaliwahi kuulizwa kipindi cha Yesu, kipindi Yesu anatawala, kipindi Yesu akiwa duniani katika mwili. Kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 22 ule mstari wa 15 hadi ule wa 22 anasema, ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno, wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana Hutazami sura ya watu, bali utuambie waonaje. Basi utuambie waonaje, ni halali kumpa Kaisari kodi? Anauliza swali, ni halali kumpa Kaisari kodi au sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Wakawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni, sio mpeni, mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Maana yake ni nini? Naomba unisikilize na unitegee sikio. Tunataka mtu mwenye CV ya kiroho ambaye atasimama ya kiuchumi. Kanisa linategemea sadaka. Serikali yoyote inategemea kodi, na sio maagizo ya mtumishi Mlitas, ni maagizo ya Mungu. Hakuna mtu anayeweza kuyatangua na hayana ubishi. Kwa sababu hiyo tunahitaji mtu mwenye CV ya kukusanya kodi. Tunahitaji mtu ambaye akiulizwa leo ataweza kueleza na kusema ya kwamba nitatafuta kodi kwa kiwango hiki. Kodi sio dhambi. Kodi ni sawa na sadaka inayotolewa kanisani. Kanisani tunawahimiza watu sana, toa zaka, toa fungu la kumi, toa fungu la kumi, toa sadaka ya shukurani, toa sadaka ya hiari, toa sijui nadhiri. Lakini iko sadaka ya serikali yoyote iliyowekwa, haikuitwa tu sadaka, ikaitwa kodi. Ni lazima, ni lazima, sio hiari. Kuna mambo ambayo ni ya lazima, na ndiyo maana kama unataka kujua mambo ya lazima, moja ya jambo la lazima ni kukusanya kodi. Tunataka mtu mwenye CV ambaye atatupeleka mahali ambapo ni halali. Hatuhitaji tu kuona fedha inatokea mahali popote. No, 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 no. Tunataka tujue na iwafaidie wananchi, tuone kinachofanyika katika hicho ambacho kinatoka. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize Mtanzania mwenzangu, nisikilize mpiga kura mwenzangu. Kura yako ya mwaka huu usiichukue kikawaida. Kuna mahali Mungu anaipeleka Tanzania. Tanzania mpya inakuja, Tanzania ya mabadiliko. Mtu yeyote ambaye alikuwa ametoka Tanzania, amesafiri kutoka Tanzania miaka mingi, akishuka leo airport, ninaamini anaweza akalazimisha kusema jamani, naomba sio hapa, mtafutie mahali pengine pa kwenda kunishusha, kwa sababu ya jinsi pamejengeka. Hapawezi kujengeka bila kukusanya. Hata kuna wafalme wengine waliotangulia huku, maandiko matakatifu yanaeleza ya kwamba lazima kukusanya, na mtu asije akakuonea huruma kama ilivyo kanisani. Mchungaji hawezi kuonea huruma kutoa sadaka, na akipatikana mchungaji anayekuonea huruma kutoa sadaka, huyo mchungaji mkimbie kuliko ukoma. Na ndivyo ilivyo hata kwenye serikali. Serikali yoyote inayokuja ambayo haitakusanya kodi, shituka mapema, tia mashaka, ogopa. Nakumbuka siku moja niliwahi kwenda kwenye semina moja ya waendesha bodaboda, wakawa wanafundishwa, wakati ule bodaboda zilikuwa zinatekwa sana, wakawa wanafundishwa namna ya kukabiliana na wezi wa pikipiki. Yule askari aliyekuwa anafundisha akawaambia, nilikuwepo, akawaambia, siku yoyote ukitaka kufaulu, wewe unasubiri mteja anakuja, cha kwanza kabla hujamkaribisha mtilie mashaka. Ukishamtilia mashaka itakusababisha uanze kumkagua kwa undani. Utamwangalia huku nyuma, mbona kuna kitu kimetuna hapa, kutakuwa kuna kitu gani? Labda anajambia, labda ana bunduki, labda ana hiki. Kicho kitendo cha kumtilia kwanza mashaka. Na mimi nataka nikushauri, tilia mashaka kwanza huyo unayetaka kumpigia kura, ili kwamba uweze kumpembua kiwepesi. Usiende kwa ushabiki kama wa goli iliyofungwa. Unajua kuna watu mpirani huwa hawajui ni nani kafunga goli, lakini wakisikia tu kelele na wao wanainuka, hey! No, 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 no. Kipindi cha kupiga kura, kipindi cha thamani mno. Ni maisha yetu tunayaweka kwenye mikono ya mtu kwa mujibu wa sheria za rohoni na mujibu wa sheria za kibinadamu kwa miaka 5 kwa mujibu wa katiba ya sasa. Kwa hiyo ninakusii katika jina lililopita majina yote, jina la Yesu, jina ambalo linapita yote, ninakusii kura yako usikosee. Angalia ana CV za kiroho, angalia atatukusanyia kodi ama hana mpango wa kutukusanyia. Na usione kama ni dhambi kulipa kodi. Lipa.
Mungu anatembea na watu wa haki, hautafilisika, hautapungukiwa. Ndicho kinacholeta maendeleo. Mataifa yote makubwa, Marekani, Uingereza, wapi, yanakusanya kodi, na haya yameandikwa kwenye Biblia. Waliwahi kumjaribu mpaka Yesu, na Yesu akawaambia, ya Kaisari mpeni, ya Mungu mpeni. Ukishamaliza ya Kaisari, njoo na kanisani toa. Kama ni msikitini nenda katoe, kama ni kwa wahitaji nenda katoe, kwa wajane na mayatima katoe. Ndivyo ilivyo kwa utukufu wa Mungu Baba. Ninakusihi tena, tunamtaka diwani mwenye CV za kiuchumi, ameshawahi kufanya nini? Tunamtaka mbunge mwenye CV, alishawahi kufanya kipi? Tunamtaka rais mwenye CV. Mpe kura yako. Kura yako ni pembe ya mafuta, imimine juu yake, utauona utukufu wa Mungu. Tanzania mpya inakuja kwa utukufu wa jina la Yesu. Tutakiane amani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda.